Na kutokana na ukweli kwamba leo ni siku ambayo Watanzania pamoja na viongozi mbalimbali wamekusanyika katika viwanja au ukumbi wa Karimjee kuweza kuuaga mwili wa marehemu Ruge Mutahaba ambao utasafirishwa kuelekea kule Bukoba ambapo atakwenda kulazwa kwenye makazi yake ya milele. Na moja kati ya jicho la watu kuhusiana na maswali yanayohusiana na watu ambao hawana mahusiano vizuri na Ruge ni moja kati ya wasanii ambao wa muda mrefu sana, Lady Jaydee, ambaye yeye mwenyewe kwa mkono wake alishawahi kuandika wosia ambao alidai kwamba hataki Ruge Mutahaba wala Joseph Kusaga waweze kuhudhuria kwenye mazishi yake. Na baada ya Diamond Platnumz kuonekana kujitokeza kwenye msiba, ikiwa yeye ni moja kati ya watu ambao walionekana kutofautiana na marehemu kipindi cha uhai wake, imeweza kuzua hisia mpya na watu kudai kwamba inakuwaje kwamba Lady Jaydee ameshindwa kufanya kama alivyofanya Diamond na kuweka mambo yote pembeni na kuweza kwenda kwenye msiba huo. Lakini hapo hapo ukizingatia mitandao ya kijamii imekuwa ni moja ya sehemu ya kuwafikia mastaa, basi watu wengi wameweza kuzirusha salamu hizo kwa Lady Jaydee kupitia mitandao. Lakini Lady Jaydee ameweza kuandika kitu ambacho watu wanahisi kimeweza kuhusianishwa na hali ambayo inaendelea hivi sasa hapa, hali ya mazishi ya Ruge Mutahaba. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram Lady Jaydee aliweza kuandika kwenye sehemu ya bio yake aliweza kuandika "I don't care", na watu wamehisi kwamba neno hilo la "I don't care" limeendana kabisa na hali ya hivi sasa na kwamba yeye hajali chochote kuhusiana na msiba wa Ruge wala mazishi ambayo yanaendelea kufanya yako mbeleni kwa au wala maombolezo ambayo yako kwa Watanzania ambao wamekusanyika katika maeneo ya Karimjee kuweza kumwaga Ruge Mutahaba. Kwa hiyo watu wengi wameendelea kumsema Lady Jaydee kwamba ana roho ngumu, ameshindwa kusamehe kibinadamu au ameshindwa tu kwenda kunyamaza kimya kibinadamu, ameamua andika "I don't care" na vitu kama hivyo. Kwa hiyo shutuma zimekuwa nyingi sana kwa Lady Jaydee hivi sasa, lakini yeye mwenyewe hajajibu chochote zaidi ya kuandika hiyo "I don't care". Sasa watu hawajajua kwamba hiyo je ni nyimbo au ni kwa nini ameandika hivyo, japokuwa kwa sababu ameandika kwenye kipindi hiki, basi Watanzania wengi sana wameweza kusema kwamba hilo ni neno ambalo ameliandika kwa ajili ya kulenga kabisa kile ambacho kipo sasa hivi nchini Tanzania ambao ni msiba wa Ruge Mutahaba. Usisahau kutoa komenti yako, lakini pia kuweka notification on na kusubscribe channel hii hapa ili uweze kupata taarifa muda wote.